Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Haya, asante. Naitwa Severine Mushi, ni mfanyabiashara hapa Kariakoo, lakini pia mtiania nafasi ya wenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Nimekuwepo hapa tangu asubuhi kwa ajili ya kusaidiana na mamlaka za serikali na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu ambao wamepata majanga kwa kudondokewa na jengo hapa, na tumeendelea kuwepo mpaka usiku huu. Sasa hivi tumeona askari wako hapa tangu asubuhi hawajapata chakula, kwa hiyo na mimi nikaguswa niweze kuleta chakula kwa ajili ya wale watendakazi wanaoendelea hapa, lakini pamoja na maji ili iweze kuwasaidia. Ni masikitiko makubwa na imebidi nisitishe kampeni zangu kwa leo na kesho. Tutaendelea Jumatatu kwa ajili ya ili janga ambalo limetokea hapa. Tumeondokewa na wenzetu, lakini na hasara ya mali na watu vile vile. Kwa hiyo ni muhimu tukawaenzi kwa hizi siku mbili.
Labda umejipanga kushiriki nao mpaka lini?
Nimekuwepo hapa tangu asubuhi saa 3 tukio lilipotokea, na hata sasa hivi saa 1 inaenda saa 2 tuko. Na kesho tutaendelea kuwa nao, lakini tutasikiliza mwongozo kutoka kwa mamlaka za serikali ni namna gani kinaendelea, lakini tutaendelea kusupport kile ambacho tunaweza kwa maana ya maji, vyakula, na ni waombe wadau wengine waguswe waweze kusogeza maji hapa na vyakula, kwa sababu watu wamekuwa hapa tangu asubuhi hawajapata nafasi ya kwenda kula kwa ajili ya kupambana kuokoa roho za wenzetu ambao walikuwa ndani.
Labda kama hutajali, hiki ambacho umekifanya leo kimekugharimu kiasi gani?
Naam. Mara nyingi unapotoa sadaka sio vizuri kusema, lakini niliona tu tulete vyakula na vinywaji kwa namna ambavyo Mungu ametujalia. Yeah.
Sawa, inawezekana leo tusizungumze sana kuhusu masuala ya kampeni kutokana na swala hili ambalo lipo.
Ndio. Naam. Ndio.
Unaona watu wa Kariakoo ama wafanyabiashara wa Kariakoo limewagusa kwa kiwango gani tukio?
Limewagusa kwa kiwango kikubwa kupotelewa na wenzetu. Tulisikia mpaka jioni hii walikuwa watu 6 hivyo wameshaondoka. Ni pengo kubwa, ni ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, na bado kuna watu ambao hawajatoka huko mpaka saa hizi, na kuna ndugu zetu vile vile. Kwa ni swala ambalo limetugusa kwa kiwango kikubwa, lakini niombe kuwapongeza sana. Leo wameonyesha uzalendo. Tumezoea kwenye matukio kama haya watu wanakimbilia kupora na nini, lakini leo mpaka sasa unaona nguo ziko pale, vitu vya watu viko pale, hakuna mtu anayegusa. Sana sana tulikuwa tunahangaika kwenye kuokoa watu, lakini kwenye mali hakuna wale vibaka au nini. Kwa hiyo ustaarabu umerejea Kariakoo. Yeah.
Sasa kuna baadhi ya watu bado hawajatolewa mpaka sasa hivi.
Naam. Ndio. Naam.
Mtazamo wako wewe na wito wako wewe kwa serikali
Wito wangu kwa serikali ni kuongeza hatua, juhudi za uokoaji. Kitaalamu tumeambiwa watu wanaweza kuwa hai kwa saa 72, na tuna imani pengine bado wako hai, na kwa kuwa zoezi la uokoaji linaendelea, ni imani yetu huenda wakatoka wakiwa salama. Yeah.
unadhani ni sababu gani iliyosababisha mpaka sasa hivi, na wewe ukiwa kama ni mwenyekiti mtarajiwa unayetarajia kuwa mwenyekiti,
Naam. Naam.
unaona ni kikwazo kipi ambacho kimesababisha mpaka ucheleweshaji wa kuokoa?
Ucheleweshaji umesababishwa na sababu nyingi, lakini kubwa, jengo lenyewe limekatika nusu, halijafika chini, na watu wengine walileta ushauri kwamba kijiko kiingie pale, lakini ukiligusa kwa sababu kuna watu kule chini litatitia lote. Hasa watu waliopo itakuwa tumewamaliza. Kwa hiyo ni afadhali hizi juhudi zinazoendelea kutafuta vinjia vidogo vidogo kuwaondoa, alafu ndo baadaye jengo litekenywe waweze kuondoa kifusi, tuangalie kama kuna vitu ambavyo vimebakia. Kwa hiyo sababu kubwa ni namna tu jengo lilivyokaa na namna watu ambavyo wamenasa kwenye vifusi. Lakini kingine pia ni ufinyu wa barabara, kutokana na barabara kuwa finyu imejaa, namna ya kupita watu wa uokoaji kufika kwa wakati. Hilo nalo ni tatizo ambalo mamlaka za kiserikali zinatakiwa kuliangalia ili kuendelea kuifanya Kariakoo yetu kuwa nzuri, lakini na salama kwa wageni na wafanyabiashara wote kwa ujumla.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.